Sisi kama wanafunzi tunachelewa kwenda shule kwa sababu ya maji mengi yanayopita hapa na kuvunja madaraja. Kwa hiyo tunapata changamoto hiyo, tunakosa vipindi darasani kwa kuchelewa shule kwa sababu ya maji mengi yaliyosababishwa na wajenga reli kutengeneza njia moja ya maji na kupita maji mengi na kuvunja madaraja.
Kwa jina naitwa Arafa Mnambia, ni mwenyeji wa kata ya Lukobe. Kwa kweli hali hii imetusikitisha sana na tumepata uharibifu mkubwa. Mafuriko jana yalitokea kwenye muda saa 5 ya usiku. Ghafla tu, kwa kweli mvua ilikuwa inanyesha lakini sio kubwa ya kutisha. Haya maji yanaonekana yanatokea mbali. Kwenye saa 5 ya usiku tumeshangaa ghafla tunasikia kuna mungurumo kama wa maji. Tunatoka nje tunakuta maji yamejaa. Ikabidi tunawachukua watoto wangu tuanze kutoka na kukimbia. Tumeenda kukimbilia kwa jirani na kwenyewe kwa jirani hali ni ile ile. Basi tukapeana faraja, lakini kwa kweli hali ni mbaya na hii ni mara ya pili hii hali inatokea, lakini hii ni hali mbaya zaidi, bora hata ile ya mara ya kwanza.
Kwa majina anaitwa Goodluck Zelote, kamishna msaidizi mwandamizi mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro ya Lukobe. Na tulifika eneo la tukio. Kimsingi hali ilikuwa ni mbaya sana kwa sababu maji yalikuwa yametapakaa kote kabisa, na tulitawanya vikosi, tulitengeneza vikosi kama vitatu ambavyo vilikuwa vinapita nyumba mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wanatoka ndani na wanakwenda sehemu salama. Na kulikuwa kuna familia moja ilikuwa mitaa kule juu kule, walikuwa wanapiga simu, tumeshindwa kutoka, tumeshindwa kutoka. Kwa hiyo tukatengeneza askari wetu kadhaa wakaenda eneo la tukio, wakaenda wakafanikiwa kuwatoa na kuwapeleka sehemu salama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tupo tunaendelea kusurvey na kuwapa wananchi elimu, kuambia kwamba pamoja na usafi na utaratibu ambao wanajaribu kurudisha kama kawaida, lakini wawe wachukue tahadhari kwa sababu hatuna uhakika kama hizi mvua zimeshakwisha au haya maji hayatakuja tena. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa elimu na kuhakikisha kwamba wanakaa kwa tahadhari na kusogea sehemu ambapo ni sehemu salama.